Ndugu zangu waandishi wa habari, nashukuru kwa kuitikia wito wa kufika mahali hapa ambapo nimewaita kwa ajili ya hii press conference. Najua nimewashtukiza, imekuwa ni swala la ghafla, lakini leo ningependa kuzungumza kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitamani kujua who is Chief Godlove. Chief Godlove ni nani? Mbona kila siku tunamuona kwenye mitandao anavimba, anaonyesha pesa, stuff like that, anawaambia watu watafute pesa, wasikae sehemu moja. Huyu Chief Godlove ni nani? Na wengi wamekuwa wakienda mbali kutokana na lifestyle ya maisha yangu, wamekuwa wakinihusisha na masuala ambayo hasihusiani nayo, na hayo mambo ningependa niyazungumze ili watu wajue kabisa kwamba mimi sio mtu wa design hiyo na sio wa hivyo. Kwa hiyo kama walikuwa na mawazo ya aina hiyo watoe kichwani kwao. Mimi natangaza, naitwa Godlove Jacob Mwakibete, mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto watatu, yani naweza nikawa ni wa mwisho au nikawa ndo naishia ishia. Mimi sio Freemason wala sijihusishi na masuala yoyote ya kifreemason. Sijui tumeelewana ndugu zangu waandishi wa habari? Mimi sio Freemason na sihusiani na masuala yoyote ya kifreemason. Lakini vijana ambao wametoka magetoni wamejiongeza, wanachukua picha zangu nikiwa ambazo nilikuwa na posti zamani, nadhani sasa hivi nimeacha kwa sababu pesa zimekuwa nyingi. Nimeacha hayo masuala ya kuonyesha onyesha hela, nimeona ni upumbavu, ni utoto. So watoto walikuwa wanachukua picha zangu, wanaenda kwenye mitandao, wana create fake account, wanajiita Chief Godlove. Na hata mkiingia sasa hivi Facebook, sijui TikTok, Instagram, account zimekuwa nyingi. Kila mtu anajiita Chief Godlove, anawaambia watu njoo sijui nini nitakuunganisha Freemason. I don't do that. Sifanyi hizo mambo. Kwa hiyo naombeni sana, niko chini ya miguu yenu. Mimi sio Freemason na simuunganishi mtu yoyote Freemason. Tafadhalini. Yani naongea hilo, niko serious na sijalewa kwa sababu sinywi pombe. Sio Freemason na sijihusishi na hayo mambo. Mimi ni mtu wa Mungu na nampenda Mungu na ni mtu ambaye naweza nikasema naweza nikawa namjua Mungu zaidi hata wanavyomjua watu wengine ambao mitandaoni wamekuwa wakipiga piga kelele. Kwa mfano kama lile tukio letu la juzi, ni mwezi uliopita. Yeah, ni mwezi uliopita nilikuwa natoa misaada kwa wamama wa Dar es Salaam ambao nilikuwa nimewatengenezea mchele kutoka Mbeya, ambao ule mchele niliulima mimi mwenyewe, watu wengine walikuwa hawajui. Nikawagawa huo mchele kwa wamama, nikamwita na dadangu, naweza nikamwita mama yangu kwa sababu ni mtu mzima kuliko mimi, na nilika ya mama yangu Upendo Nkone, nikamuomba. By the way, kuna mimi nilikuwa sina contact zake wala nilikuwa sina mawasiliano naye, lakini kuna ndugu yangu alimpigia simu kwa sababu kuna nyimbo yake mimi naipenda inaitwa Usifurahi Juu Yangu. Nilimwambia hiyo nyimbo naipenda, lakini kuna waimbaji dini wengi ambao nilikuwa natamani wawepo, lakini kutokana na muda na wao walikuwa wana show zingine hawakuwepo eneo la tukio. Akapatikana yeye, akaletwa pale. Kila mtandaoni unasikia anakuja huyu anasema mimi ndio mchungaji, nimeongea na Mungu, sijui Mungu alinipaka mafuta. Unakaa unajenga, unamwangalia unasema huyu ana kichaa. Wewe uliongea na Mungu alikupaka mafuta, unarekodi video huko kwenye nyumba ya kichokolaa kabisa, unaanza kujiuliza huyu mtu ana akili gani? Mtu unaweza kuongea na Mungu alafu bado ukaendelea kuwa unaishi maisha ya kimaskini. Yaani Mungu yupi uliongea naye? Mtu anakaa anasema eti mimi ni mtu wa Mungu, Chief Godlove wewe ni mchawi, mimi ni mchawi. Chief Godlove umefungua kilinge, sijui sio kanisa. Mimi sijafungua kanisa. Wala sina mpango wa kufungua kanisa. Nimesema anafungua sehemu ya kufanya ibada ambayo Mkristo, Muislamu, mpagani, yoyote yule ambaye yeye nia yake ni kufanikiwa, lakini pia nia yake kujijua yeye ni nani, anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani, anatakiwa kuja. Mtu yoyote ambaye anataka kujitambua, na niko kwenye process za kufuatilia usajili, na hatulazimishi wala hatutaki mtu kwamba eti wewe ni lazima uje ujiunge. Sisi hatulazimishi watu wala hatukuombi, kwa sababu sisi tuna vitu ambavyo wewe huna na unatuhitaji sisi. Kwa hiyo kama unatuhitaji sisi, sisi tumefanikiwa. Unataka kujua siri ya mafanikio yetu, unatakiwa utufuate. Kwa hiyo kama unaona tunakosea kwa kuonyesha, sijui wengine walikuwa wanazungumzia hiyo alama ya anki hapo nyuma labda sijui na nini, kwamba inaweza ikawa ni Freemason na nini. Haiko na hayo mambo, wala mimi sijihusishi na hayo mambo, wala sio mtu wa design hiyo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye alizungumzia vibaya nani Upendo Nkone kuja kuimba pale, mimi naweza nikamwona ni mtu ambaye hana akili, kwa sababu alichokifanya Upendo Nkone, kama mimi nilikuwa ni kondoo niliyepotea, kwenye vitabu vya dini imeandikwa kwamba Watu ambao wameokoka wanatakiwa waende wakawahubiri walio ambao ni waovu, si ndio? Wanatakiwa waende wakahubiriwe wale ambao ni waovu ili waokoke. Kwa hiyo alivyokuja pale alikuja kuchukua au kuchunga kondoo wa Mwenyezi Mungu ambaye ndio mimi sasa, ambaye inaonekana kama nimepotea. Shida Tanzania, mtu akishaonekana anajiamini, anajipenda, anaishi maisha yake, afuatilii mambo ya watu, yana yuko busy na mambo yake, watu tu wataanza kufuatilia mambo yake na kutaka kumzushia zushia maneno ya ajabu ajabu. Kuna skendo nyingi zimekuwa zikitengenezwa kwenye mitandao. Mimi naangalia tu na sina cha kufanya kwa sababu sijui nizungumze nini. Lakini kiukweli nisingependa kuona eti mtu amekuja kufanya amekuja kwenye shughuli yangu labda ameimba, mtu wa dini, mtu anasema oh, wewe kwa nini umeimba kwa yule Freemason? Mimi sio Freemason. Unaweza ukaja ukanithibitishia huo Freemason nilikuwa naufanya wapi? Au tulikuwa basi kama mimi ni Freemason na wewe umethibitisha, it means sisi wote ni Freemason, kwa sababu Freemason ni shirika la siri. Kwa hiyo unapokuja kwangu kuniambia mimi, au unaingia mtandaoni unasema yule ni mchawi, yule ni Freemason, sijui yule ni hivi, it means sisi wote tunafanya hicho kitu. Nisingependa kuona kenge yote inaongea hayo mambo. Yaani sitaki kusikia, kwa sababu mtu anayenizungumzia au mtu atakayenizungumzia nitakayemjibu ni yule ambaye angalau anafanana na mimi. Na sijamuona mimi mtu wa rika langu ambaye anaweza kafanana na mimi kivyo vyote. Kuna mwenye swali?
Yule mama aliyesema kwamba wewe ni Freemason, umesema hapa kwamba sio Freemason, lakini yule mama anasema yeye amepakwa mafuta, anaonyeshwa vitu vingi na Mungu mpaka amechukuliwa kaenda kaonyeshwa moto wa Jehanamu. Amesema wewe unakataa sio Freemason, lakini wewe una nembo kubwa ya Freemason mgongoni. Hilo unaliongelea?
Mimi nisingependa kumjibu kwa sababu ukishasikia mtu anasema mimi nilienda kwa Mungu nilipakwa mafuta, huyo ni mpumbavu. Yaani hakuna mtu mwenye akili timamu anakuja anakuambia mimi niliongea na Mungu. Wewe unaweza ukaenda kuonana na Mungu alafu urudi Tanzania huku duniani kufanya nini? Wewe ambaye ulienda kuongea na Mungu, ulienda kuongea na Mungu kitu gani ambacho Mungu uliongea naye akakwambia? Kuna vitu vingine watu wanakuja kutafuta upepo waonekane. Unajua unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa ni kwenye watumishi wa Mungu humo humo kuna matapeli pia. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu ambaye ni tapeli, unatafuta upepo watu wakutizame kupitia Chief Godlove, unakuja kumzungumzia. Na mimi watu washajua kwamba ukimzungumzia unaondoka. Kwa hiyo mimi si wakatazi watu kunizungumzia. Kwa sababu TikTok ukiingia kila ukiscroll ni Chief Godlove, Chief Godlove. Ukiingia Instagram kila mtu Chief Godlove. Alafu sijui hata nimewafanya nini au kuishi maisha mazuri Mungu kunibariki ndo watu wanakuwa wanachukia. Sioni kitu kipi ambacho wana nini. Swali lingine.
Pengine hiyo alama ambayo unaitumia ya triangle, lakini pia alama ya jicho moja ndio sababu za wao kukuita Freemason kwa sababu
Juzi hapa wewe ulikuja ulinioji pale kwenye gari kipindi kile kwa watoto yatima.
na ulikuwa na vidole vyote.
Alafu mimi ninachoshangaa nikifanya vitu vya jamii hakuna mtu anayevizungumzia. Nimefanya mambo mengi sana hapa Dar es Salaam, lakini hakuna mtu amezungumzia iza kwa uzuri hata kwa ubaya. Watu wamekuwa wakipuuzia mambo ya maana, lakini wanapenda kusikiliza mambo ya kipuuzi ambayo yanazungumzwa na wapuuzi ambao hawajui wanachokizungumza. Mimi kuzungumziwa na Juma Lokole siwezi nikaona kama ni kitu kikubwa sana au ni kidogo, kwa sababu yeye alitumiwa na watu message kutokana na mimi nilikuwa nimesimama kwenye gari kupata balance ya kusimama, mguu mmoja ukaingia kidole na kikaingia ndani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilipoona nilicheka. Na by the way siku hiyo nilikuwa niko mpakani, yani navuka kutoka Tanzania naingia Uganda, nilikuwa mpakani Bukoba. Ndio naona binti Kigoma ananipigia, ananiambia wewe hii kidole, nikamwambia kweli nimeuza. Yeye mwenyewe nikamconfuse. Nikamwambia kidole nimeuza kweli. Na yeye akachanganyikiwa kwa sababu mimi sio mtu wa kujibujibu drama. Na ndio maana hata mnaona kipindi fulani kile cha nini nini nikakausha, sikuongea chochote. Na hata media zilikuwa zinanitafuta nilikuwa sitaki, kwa sababu mimi umaarufu si yani kitu cha kuwa maarufu, hata mtu akinichukia mimi kwa sababu ni maarufu, namuona ni mpumbavu. Kwa sababu mimi umaarufu umenitafuta wenyewe. Mimi nilikuwa na post video zangu tu normal, lakini watu ndo wananiambia tukufanyie interview. Muda mwingine wengine hapa wengi niliwakataa kwamba mimi interview sitaki. Mimi kwa sababu nilikuwa sioni impact ya mimi kufanya interview. Yule hajawahi kujiunga kwenye group langu by the way. Na mtu hawezi akajiunga kwenye group langu akatoka nje. Yaani hiyo haiwezekani. Yaani mtu mpaka akafikia hatua ya kulipia ile 100,000 akajiunga na group la Nguvu ya Pesa ni Jicho la Tatu, hawezi akatoka nje ya group akaja kusema ni nini kinaendelea ndani. Yaani hii ndo nakuhakikishia 100%.
Ukiona mtu anazungumzia mambo ya kwenye group, jua hajawahi kuwepo na hata hiyo 100,000 ya kujiunga hana. Huyo jamaa nimemuona alizungumza na hisi yuko smart. Kuna video zake kama mbili nimeziona. Nyingine alikuwa anazungumzia masuala sijui ya nini, nyingine akanizungumzia mimi. Siwezi nikasema direct kwamba mimi nafanya si madini si nini, kwa sababu nitawauzia uoga vijana. Kwa nini vitu vyangu nimeviweka private? Nimeviweka vitu vyangu baadhi private kwa sababu mimi kwa nilivyo sasa hivi, naweza nikasema ni kijana ambaye na influence kubwa kuliko vijana wote wa rika langu hapa Afrika sasa hivi. Hauwezi ukanifananisha na kijana yoyote kwa influence ya vijana. So siwezi nikamwaminisha kijana kwamba mimi nalima na yeye aje kulima. Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa njia ya kulima. Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa njia ya migodi, si ndio? Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa kuimba. Kila mtu ana njia yake na tobo lake. Umenielewa vizuri tajiri? Kwa hiyo mimi hivyo vitu sijihusishi navyo. Ila baba yangu ndo analima. Baba yangu ndo analima vilimo nini hivyo. Madini ya kwake yeye huko. Yeye ni mchungaji lakini madini hayo anajihusisha nayo huko Mbeya, sio mimi.
Umesema wewe sio Freemason, wewe ni nani?
Ya kwanza mbona nimejibu?
Umejibu yote.
Maisha yangu. Historia fupi kuhusiana na maisha yangu, labda hiyo nitafanya tu documentary kwa sababu nikizungumzia hapa hatutamaliza. Alafu sijui nitaanzia wapi nitamalizia wapi kwa sababu ni long story. Na ndio maana hata ukiingia kwenye page hizo za mitandao ambazo nilikuwa natumia zamani, unaweza ukachanganyikiwa kwamba mbona kama hapa alikuwa na hela, mbona kama alikuwa hana. Kwa sababu mimi toka na kuwa ni mtu ambaye nilikuwa najiamini, nilikuwa siamini kama mimi ni maskini hata siku moja. Kwa hiyo nimeishi kwa staili hiyo. Kwa hiyo siwezi kukuelezea direct kwamba nilipita hapa nikapita pale nikapita pale, nitakudanganya. Lakini unaweza ukapata picha utakapoona matukio ya tarehe 20. Kwa sababu kwenye matukio ya tarehe 20 pale, tukiwa tunachinja zile ng'ombe na nini, kuna mambo nitazungumza mbele ya watu wanaonijua. Tunaelewana? Kwa sababu nyumbani kwenu huwezi ukawadanganya. Wanakufahamu A to Z. Wanakufahamu toka unazaliwa, unakuwa, wanakufahamu kila kitu. Maisha yako ambayo hawayafahamu labda ni yale uliotoka kutoka pale kuja mjini kwenye haso zako. Hapo mmenielewa vizuri. Lakini watu wa mtaani kwenu au ulikozaliwa wanakufahamu vizuri kwa sababu wanamfahamu baba yako, wanamfahamu mama yako, wanamfahamu kila mtu. Kwa hiyo huwezi kuwadanganya. Kwa hiyo kipimo changu ambacho mnatakiwa mkipime ni yale maneno ambayo nitazungumza siku ya tarehe 20 pale nikitoa ushuhuda wa mimi nilikuwaje, kwa sababu kama sikuwa vile watanikataa. Si ndio? Kwa sababu wananijua. Kwa hiyo tukio kubwa ambalo litaweza kuambia watu na kujua Chief Godlove ni nani, basi hiyo kesho kutwa tarehe 20 watu watajua kila kitu kweli kuhusu mimi.
Kuna video na picha huwa zinakuonyesha upo sehemu ya kujidai, unakula chakula kizuri, lakini kitu ambacho huwa kinashangaza watu, huwa muda mwingine unakula huku unalia, macho unalia kabisa, unang'ata nyama unalia. Ile huwa inasababishwa na nini?
Okay, nikikumbuka maisha niliyotokea. Mimi nimetokea kwenye maisha ya kimaskini sana. Nimetokea kwenye maisha ya kimaskini na mimi ndio mtu ambaye nimeenda kubadilisha historia ya maisha ya familia yangu. Kwa hiyo kuna muda naweza nikakaa, naanza kuvuta picha. Aidha nikimuona mtu au maybe labda mtoto au mama, kwa sababu mimi nimelelewa na mama, mama ntilie ambaye anauza bagia, sijui nini, chapati, sijui vitumbua na nini. Kwa hiyo nikimuona mtoto ambaye labda anapita mtaani anauza, amebeba ndizi kichwani au amebeba, najua mnanielewa, amebeba kitu, ametoka shule labda amefika nyumbani, naanza kuvuta picha kwamba huyu mtoto anaweza kawa amefika nyumbani hajala, kafika nyumbani hakuna chochote, na wazazi wake wako pale nyumbani wamembebesha hicho kitu, kaenda kuuza ili apate chochote kitu kurudi nyumbani. So kuna emotion nakuwa niko hivyo, yani na automatic nakumbuka yale maisha ambayo mimi nimeyaishi, kwa sababu mimi nimeishi maisha, nafika nyumbani, nimetoka shuleni, njaa inaniuma, lakini nyumbani hakuna chochote. Zaidi zaidi unaweza ukaingia jikoni uka nini ugali, ukapika ugali, utachukua chumvi na maji labda au na kachumbari unakula. Lakini sasa hivi Mungu kanibariki na maisha yangu. So yani kuna muda natamani kumsaidia mtu ambaye anakuwa anapitia kile kitu, lakini na kitu ambacho kinanishinda kwa sababu siwezi kumsaidia kila mtu. Si mnanielewa? Yani ninavyokuwa nalia sio kwamba nalia kwa sababu ni mjinga, nakumbuka maisha niliyotokea, alafu naona kuna mtu anaishi yale maisha yangu.
Natamani kumsaidia, lakini sasa ni wengi ambao nakutana nao wa design hiyo. Kwa hiyo sijui niwaambiaje, ila ndio inakuwa hivyo.
Chief, mimi nataka nikurudishe kwenye hiyo triangle na hiyo jicho. Ina maana gani? Ikiwa umeshasema wewe hauko kwenye Freemason.
Triangle.
So to your side ina maana gani?
Okay. Tunaanza na hiyo hapo ambayo watu wengi ndio wamekuwa wakiogopa. Hapa ipo karibu.
Hii hapo?
Hii hapa.
Yeah.
Hii hapa hii ni ankh. Ukiingia ukiandika ankh hapo itakuelekeza maana yake. Hii ankh, hii ndio naweza nikasema ni msalaba wetu sisi wa Afrika. Mimi ni chief. Na kwenye uchifu wangu babu yangu mimi alikuwa chief. Na alikuwa chief kabisa wa kabila la Kinyakyusa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo aliniambia kabisa kwamba nitafanya vyote lakini nisiondoke kwenye uhalisia wa uchifu wa nyumbani. Na ndio maana mnaona nachinja, mnaniona naenda kwa watoto yatima, na naenda kwa wajane, nawapa mitaji na nini. Sio kwamba kwa sababu nina pesa nyingi sana. Kuna watu wana hela huko lakini hawafanyi hayo mambo. Lakini ni ile misingi ambayo babu yangu aliniambia niende nayo, ndo naenda nayo hivyo.
Uende nayo.
Kwa hiyo kuna muda nafanya mambo yangu kwa ajili yangu mimi pamoja na imani na asili yangu ambayo haihusiani na watu wengine, lakini watu ndo wanakuja kwenye asili yangu kuijaji, kwa sababu hapa Tanzania tunaruhusiwa, kila mtu ana ruhusa ya kuabudu kila anachokiamini.
Asili yako.
Hii hapa kwa Wakristo wana msalaba ule ambao umepita hivi, si ndio?
Yes.
Mimi ni Mkristo by the way.
Kama huu ambao umeuvaa.
Yeah, kama huu. Yeah. Mimi ni Mkristo. Hapa kuna wanasema na la Mwana na Roho Mtakatifu, si ndio? Hakuna mama hapa. Tumeelewana? Sasa hii ankh inamaanisha mama, kwa sababu mimi ninachoamini akitoka Mungu anaifuatia duniani ni mama. So huu msalaba hauna ishara ya kuwa mpinga Kristo wala wa Freemason. Huu msalaba unaashiria pia mama yupo hapa, na ndio maana ukiangalia ni inaelezea nani, yani mfumo wa uzazi wa mama. Si tunaelewana kwamba hapa kuna mama, mtoto, baba na mama, yani family nzima. Mama anaanza hapo. Mmenielewa vizuri? Ndio maana ya hii msalaba. Hii msalaba haina maana nyingine mbaya yoyote, lakini inamtukuza mama ambaye mama pia ni Mungu wa pili kwenye hii dunia. Na ndio maana mnaniona mimi katika vipaumbele vyangu vyote nitamsaidia kijana, nitamsaidia nani? Kijana mimi kwangu kuja kumsaidia njia ya kutoboa ni lazima nilipe, kwa sababu mimi pia nimepitia changamoto ngumu. Lakini mama nitampa mtaji ambao kijana kanipa. Si tumeelewana hapo? Yaani mama nitamsaidia kwa sababu kijana umeumbwa kwa ajili ya kupambana. Lakini mama tayari kuna muda mwingine amefikia hatua amechoka, ameshakuwa mtu mzima, anahitaji msaada. Na huenda mtoto wake labda ndo wewe, au mkumbuki mama nyumbani, hata ukipata 10,000 5,000 godi kakupa, au mkumbuki mama. Lakini mimi kwa kumkumbuka mama yako, Mungu ananibariki. Si ndio? Kwa hiyo hii ni ishara ya baba, mama na watoto, sio ishara ya kwa jina la baba na la mwana. No. Mmenielewa hapo?
Okay.